Bila shaka umzima wa afya popote ulipo na kusalimia, assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Nimerejea mara nyingine tena kuzungumza na wewe kuhusu mambo yanayoendelea hapa duniani. Mara nyingi huwa nazungumza kuhusu Mashariki ya Kati, lakini kuna wakati huwa mnanipa lawama kuwa kwa nini huzungumzi vitu vinahusu Afrika? Kwa nini huzungumzi vitu vinahusu nyumbani? Yes, ni kweli huwa nazungumza mara nyingi, labda tu hutaki kunifuatilia. Nimeshazungumza sana habari za Kongo, nimezungumza sana habari za Sudani, nimezungumza sana habari zingine, na leo nataka kuzungumza kuhusu habari za Sudani. Sudani, Burhan Generali anasema kuwa Khartoum is free. Yaani anakusudia kuambia kuwa hivi sasa jiji la Khartoum liko huru, haliko tena kwenye udhibiti wa Rapid Supporting Force RSF. Ni mwendelezo wa mashambulizi ya jeshi la Sudani SAF ambayo yamekuwa yakitokea takriban miezi mitatu mfululizo, na wanaweza kusema kuwa ni kama maendeleo. Ukipima kwa jicho moja utaona kuwa ni maendeleo, lakini kwa jicho la uchambuzi sisi tunaona kuwa mwelekeo sio mzuri sana kwa Sudani ijayo, kwa sababu inaenda kuashiria kuwa inatoa kama mchoro kamili kabisa wa kwenda kugawanyika Sudani moja na kuwa Sudani mbili, mfano wa Libya ilivyogawika. Kwa hiyo Sudani inaelekea kugawika rasmi. Mwanzo wa haya machafuko ya Sudani utakumbuka kuwa Rapid Supporting Force RSF, kikosi kinachoongozwa na Dagalo au Daglo, kiliwahi kuteka jiji la Khartoum pamoja na viunga vyake vya Omdurman. Omdurman ni mji pacha wa pembeni ya Khartoum ambao unatenganishwa na mto Nile, moja ya miji miwili duniani kati ya miji mingi duniani ambayo inatenganishwa na mto. Ukiwa kule Budapest, unajua ile Budapest Hungary ni inatenganishwa na mto. Ile ni moja ni Buda na kwingine ni Pest. Ukiunganisha ule mto uliowaunganisha ndio ikaitwa Budapest. Lakini hapa Khartoum kuna Khartoum na Omdurman, mji pacha wa pembeni. RSF wakati mwanzo kabisa wa vita yao, cha kwanza waliwahi haya maeneo. Kwanza walianza kushambulia kambi ya anga ya Marawi, kambi ambayo ina ndege za kijeshi, na hii ilikuwa ni hesabu ya RSF kwa sababu walifahamu kabisa kuwa nguvu ya jeshi la Sudani iko kwenye anga, kwa sababu walikuwa wakijipima wenyewe ardhini, wanaona kama tuko sawa na jeshi, kwa sababu kwa namba ya askari ni karibu ilikuwa ikifanana. RSF ilifaidika sana na vita ya Yemen kama unakumbuka, kwa sababu walikuwa wamekodishwa na nchi ya Imarati kwenda kupigana kule. Baada ya kurudi kule walikuwa na fedha nyingi sana na walirudi na silaha nyingi sana na vifaa vingi sana. Kwa hiyo wakawa wakijiona uwezo wao ni uwezo wa kijeshi ambao unaweza kulichallenge jeshi. Kwa hiyo wakaona kuwa jeshi hakuna kitu inatuzidi zaidi ya anga. Ndio maana wakaamua kucheza kwenda kukimbilia kabisa kwenye anga ya Marawi kwenda kuhakikisha kuwa tunaichukua. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu RSF walifanikiwa kuchukua jiji la Khartoum na walikuwa wakimiliki ikulu ya rais, walikuwa wakimiliki television, uwanja wa ndege ulikuwa chini yao, benki kuu ilikuwa chini yao, na jeshi la Sudani lilikuwa limekimbilia kule pembezoni kabisa kwenye Bahari Nyekundu kukaa kule na likawa limejificha kule. Sasa kwa muda mrefu jeshi lilianzisha kampeni maalum ya kutaka kuanza kurejesha maeneo yao. Na karibu miezi minne tumeona jeshi taratibu likichukua baadhi ya miji, hasa ukienda kule Darfur, El Jazeera walirejesha baadhi ya miji, lakini vita kubwa ilipigwa kule El Fasher. Sasa tumeona jeshi likarudi Khartoum kuanza kujaribu kuchukua baadhi ya maeneo, lakini tumeona mfululizo wa takriban wiki mbili jeshi likichukua benki, likichukua uwanja wa ndege, likichukua ikulu, lakini likichukua na maeneo mengine ambayo ni muhimu kabisa kwa nchi. Sasa Burhani anatutangazia kuwa Khartoum is free na RSF imeondolewa. Unadhani RSF wamekubali kushindwa kwenye hii mechi au wameondolewa vipi? Bado ukiangalia kwa tathmini ya jumla ya Sudani utaona kuwa RSF bado wanashikilia eneo kubwa zaidi ukilinganisha na jeshi, licha ya kuwa RSF wamepoteza Khartoum, kwa sababu jimbo la Darfur ambao ni jimbo kubwa zaidi kwa Sudani, ambao linashikilia karibu mipaka ya nchi 5 mpaka 6 kule, bado liko kwa zaidi ya 80% kwenye udhibiti kamili wa RSF. RSF inashutumiwa kuwa inapokea silaha kutoka kwa Imarati, na Imarati imetajwa. Hii ni ripoti ya Umoja Mataifa. Silaha zinapita kutoka Chad, ambapo kuwa familia ya Dagalo ina uhusiano na baadhi ya majenerali wa Chad ambao wanaingiza silaha kwa kupitia Imarati, na Imarati inaingiza silaha Chad na Chad inaingiza silaha ndani ya ardhi ya Sudani. Sudani imewasilisha malalamiko yake au mashtaka yake ICJ dhidi ya Imarati kwa kesi hii. Kwa nini Imarati anapeleka silaha kwa RSF? Kwa hiyo kuna hiyo kesi ya upande wa pili. Sasa kupoteza kwa RSF kwa Khartoum kunatoa ishara moja tu kuwa RSF wanarudi kwenye ngome yao kubwa ya Darfur.
Kumbuka kuwa RSF asili yao ni Darfur, na hapa Darfur waliishi kwa miaka mingi. Wakati wa utawala wa Omar al-Bashir, hapa ndio walipoanzia kutoka kuwa Janjaweed miaka 2003, hata wakatajwa kwenye kashfa au wakatajwa na mahakama ya ICC na baadhi ya viongozi wao wakitafutwa. Hata rais mwenyewe Omar al-Bashir alikuwa na warrant au still ana warrant ya kukamatwa na ICC kutokana na kadhia iliyotokea kule Darfur. Lakini kadhia ya Darfur ilikuwa imemhusisha moja kwa moja Jenerali Dagalo, ambaye baada ya kutoka kuwa Janjaweed akawa RSF, kikosi maalum kilichoundwa na Rais Omar al-Bashir kwa ajili ya kumlinda dhidi ya majenerali wasimpindue. Lakini kwa jinsi ya mfumo na katiba ya Sudani ilivyokuwa, RSF ilikuwa inaripoti kwa rais peke yake, manake walikuwa hawako chini ya jeshi la Sudani. Ndio maana ilikuwa vigumu kuja kuwadhibiti baada ya mapinduzi. Mapinduzi ya kiraia ilimuondoa Rais al-Bashir, kwa hiyo cheo cha rais kikawa hakipo. Manake walivyokuja kuunda serikali ya kiraia ambayo ilikuwa inaongozwa na Waziri Mkuu Abdalla Hamdok, manake walikuwa bado hawajafanya mchakato wa katiba mpya. Tayari kulikuwa kuna rasimu ya kuweza kuandika katiba, lakini katiba mpya ilikuwa haijafikiwa. Manake unarudi pale pale tu kuwa RSF walikuwa hawaripoti kokote. Yaani ni jeshi ambalo lilikuwa halina mwangalizi na halidhibitiwi kwa njia yoyote, kwa nafasi yoyote kikatiba. Isipokuwa jeshi la Sudani lilikuwa linaongoza kwa mfumo wa katiba iliyokuwepo. Sasa RSF wamepoteza Khartoum, wamepoteza Omdurman na wamerejea kwao Darfur. Ishara ni moja tu kuwa RSF walikuwa kwenye mkutano kule Kenya wiki chache zilizopita, wakiwepo na baadhi ya viongozi wa kisiasa wakisema kuwa wanataka kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itashirikisha baadhi ya wanasiasa. Hii ilikuwa ni ishara tosha kuwa Sudani inaenda kugeuka kuwa Libya. Mnaikumbuka Libya ya Mashariki ambayo kule ni Benghazi, iko na Jenerali Khalifa Haftari, mbabe wa vita ambaye ni CIA, lakini upande wa pili wa juu Tripoli, ambako ndio kuna ofisi za serikali, mabenki na vitu vyote, inaongozwa na Waziri Mkuu Abdulhamid Dbeibah. Sasa kumegawika Libya. Libya leo ina mawaziri wakuu wawili. Ishara ya Libya haiwezi ikaiacha Sudani. Sudani inakwenda kwenye njia ya Libya kwa vyovyote vile. Hivi sasa RSF wanarudi kwao Darfur kwenda kujiimarisha na ngome zao ili waweze kulizuia jeshi la Sudani kuchukua maeneo zaidi. Kwa hiyo ni swala la muda kusikia na kuona kuwa hivi sasa Sudani itafata nyayo za Libya, kuwa na Sudani ya upande wa huku na Sudani ya upande wa huku. Ndio Afrika inakoelekea. Asanteni.
Rahby Digital, haki na ukweli.